Ninakukaribisha wewe ambao uko ukumbini, katika mkesha huu mkubwa, na nawakaribisha hata wale wanaotufuatilia katika vyombo vyetu vya habari kupitia Wapo Radio 98.1 FM, na wale wanaotufuatilia kupitia Wapo TV na kupitia Askofu Sylvester Gamanywa TV na ukurasa wa Bishop Sylvester Gamanywa, wote wanaotufuatilia, hebu tumshangilie Bwana kwa ajili yao. Karibu sana wewe ambao uko mahali hapa na wewe unaotufuatilia, maana tuko katika mkesha kwa ajili ya maombezi ya uponyaji na kufunguliwa. Tarajia kukutana na Bwana usiku wa leo, maana tuko katika majira ya Operation Hakuna Lisilowezekana. Kwa wale wasionifahamu kwa majina, naitwa Gosbert Kweyamba, ni mchungaji ambaye natumika mahali hapa chini ya Askofu Sylvester Gamanywa, na kwa neema ya Bwana nimepata kibali cha kusimama mbele yako ili kushirikishana neno la Mungu, ili Bwana aweze kukutana na wewe na kukutana na hitaji lako na kukuponya na kukufungua. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Luka, Luka Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 77 hadi 79. Luka Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 77 hadi 79. Wajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao kwa njia ya rehema za Mungu wetu, ambazo kwa hizo mwangaza utokao juu umetufikia, kuwaongoza wakaao katika giza na uvuli wa mauti, na kuiongoza miguu yetu kwenye njia ya amani. Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno, maandiko haya tuliyosoma, ambayo ni neno la Mungu, ni maneno yaliyotamkwa na Zakaria ambaye ni babake Yohana Mbatizaji tunayomsoma katika Biblia. Alikuwa akitoa unabii wa yale ambayo yanakwenda kutimia kwa wakati ule, na baada ya muda yalitimia. Aliyatamka nabii au kuhani Zakaria, ambaye kabla ya kutamka haya maneno alikuwa katika huduma yake ya kikuhani, na akiwa katika huduma yake ya kikuhani, akiwa ameingia hekaluni kufukizia uvumba kama ilivyo kawaida ya makuhani, alitokewa na malaika. Alitokewa na malaika, na malaika akamwambia, dua yako imesikiwa kwa Bwana, kwamba utakwenda kupata mtoto wa kiume, naye utamwita jina lake Yohana. Zakaria akasema, yatawezekanaje haya? Malaika akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Bwana, lakini kuanzia leo utakuwa bubu mpaka haya yatakapotokea. Na akawa hivyo kuanzia pale bubu, akatoka nje. Watu waliokuwa wakisubiri katika ua wa kukutania, akawa hawezi kusema tena. Kusema kwake ilikuwa ni kupitia napewa kibao anaandika. Akaenda nyumbani kwake, akakaa hivyo katika hali ya ububu. Na kama ambavyo malaika alivyomwambia, kweli mke wake Elizabeth ambaye alikuwa ni kikongwe akapata mimba.
Na kawaida ya mimba ni miezi 9, mtoto akazaliwa. Ilipofika siku ya kumpa jina, wale ndugu na jamaa wanataka kumpa yule mtoto jina la Zakaria, jina la babake. Mke wake Elizabeth akasema huyu ataitwa Yohana. Akasema Yohana, katika ukoo wetu hakuna mtu mwenye jina hili, hebu tumuulize babake. Akapewa kibao ili aandike, na katika kuandika kinywa chake kikafunguka na Roho wa Bwana akawa juu yake, akaanza kutabiri juu ya yule mtoto kazi ambayo anakwenda kuifanya, kwamba yeye ndiye mtangulizi mbele za Bwana, ndiye anayetengeneza njia akinyosha mapito ya Bwana. Na katika kueleza kutoa huo nabii, ndiye akafika hapa maandiko tuliyosoma katika 77 hadi 79, maanake kwamba awajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao kwa njia ya rehema za Mungu wetu, ambazo kwa hizo mwangaza utokao juu utawafikia, kuangaza wakaao katika giza na uvuli wa mauti, na kuiongoza miguu yetu kwenye njia ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linaishi. Yalitamkwa haya maneno zaidi ya miaka 2000 iliyopita, lakini hili neno linaishi leo. Linaishi leo. Maana dunia tunaoishi sasa hivi inaishi imegubikwa na giza na iko katika chini ya uvuli wa mauti. Hofu imetanda juu ya uso wa nchi katika ulimwengu huu. Hofu imetanda. Wale waliotazamiwa kuwa na majibu kuleta ufumbuzi ambao dunia huwa inawategemea, lakini kwa wakati huu na majira haya hawana majibu, hawana ufumbuzi. Wale wataalamu, madaktari ambao mabingwa wa kutoa ufumbuzi kwa magonjwa yanayotokea, lakini leo hii dunia inahangaika na kirusi cha korona, hakuna mwenye majibu. Kila itwapo leo hicho kirusi kinajibadilisha katika miundo tofauti tofauti. Hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo giza limetanda na dunia imefunikwa na uvuli wa mauti. Katika jamii hali ndivyo ilivyo. Yale yaliyotegemewa kuwa msaada yamekuwa hayana msaada, yamekuwa kero. Ndoa ilitarajiwa kwamba katika ndoa watu walioingia kwenye ndoa ni eneo la amani na furaha na kujenga familia yenye upendo na amani. Lakini leo ndoa zimekuwa ndoana, sio nyumba ambayo watu wawili wanaishi kwenye nyumba kubwa yenye vyumba vingi, lakini leo hii nyumba hiyo watu wawili haiwatoshi, mmoja anaamua kuhama. Nyumba yenye vyumba vingi lakini haitoshi, mmoja anaamua kuhama. Kinachokuwa ni ufinyo ni moyo wa watu au mioyo ya watu. Maanake unaweza ukakuta watu zaidi watatu wanne wanaishi kwenye chumba kimoja kinawatosha. Tuko pamoja? Ina maana hiyo kwamba nyumba huwa haina ufinyo. Watu wanne watano wanaweza kukaa kwenye chumba kimoja kwa muda mrefu na wakaendelea kuishi kwa furaha na amani. Lakini kama hakuna furaha na amani ndani ya mioyo yao, hiyo nyumba hata kama ni ya ghorofa haiwatoshi. Tuko pamoja? Ndivyo ilivyo sasa. Ndoa imekuwa ni faraka. Suluhisho nyingi zinapita lakini hakuna mwafaka, kwa sababu ya giza lililotanda, kwa sababu ya uvuli wa mauti uliotanda. Familia imekuwa hakuna umoja, hakuna upendo, ni faraka, giza limetanda. Biashara, kila unalolifanya haliendi. Unajitahidi kufanya moja, kufanya mbili, haliendi.
Unakopa, na unapokopa umeanzisha biashara, ndio linapita gereda kwamba hiyo eneo linatakiwa. Inakuwa ni giza, hofu imetanda. Huu mkopo na ulipa vipi? Hata kama umefanikiwa biashara inaenda, lakini unauza, ukifika jioni kuhesabu hela haionekani. Chuma ulete. Unauza sana, watu wateja, watu wanaona wanapishana, kwenda kuhesabu jioni hela hamna. Giza limetanda juu ya uso wa nchi. Uvuli wa mauti umefunika. Kumekuwa hakuna tumaini. Tumaini limepotea. Uchawi umekuwa ni tishio katika mitaa yetu, katika jamii. Uchawi umekuwa tishio kwenye familia, maofisini, kwenye biashara. Uchawi umekuwa tishio. Wako watu ambao wamepata matatizo kuingia ofisini, kukaa kwenye kiti, mgongo umepata matatizo mpaka leo. Mwingine mguu umepata matatizo mpaka leo. Mejaribu kupima vipimo vyote, hawaoni tatizo, lakini huyu mtu anaumwa. Uchawi, giza limetanda. Dunia imekosa mwelekeo. Dunia imekosa mwelekeo. Giza limetanda. Shetani ndiye amekuwa ndiye mtawala na kufanya uharibifu juu ya maisha ya wanadamu. Mwili wako umekuwa ni nyumba ya pepo, nyumba ya majini. Unaishi kwa kutii masharti ya majini. Usipofanya yale unayoagizwa, unapata adhabu. Majini yanakuadhibu. Giza limetanda, huoni pa kutokea, huoni mwelekeo. Mizimu nayo inadai. Umejaribu kutambika kila mwaka, lakini matatizo na shida iko pale pale. Umejaribu kutambika kadri wazee wanavyokuelekeza, lakini matatizo, shida iko pale pale. Giza limetanda, hakuna matumaini, hakuna matumaini kwa sababu ya giza lililotanda. Wengine ni mateso ya mapepo, mapepo mahaba. Unaota usiku unafanyishwa vitendo vya ngono. Umejitahidi kusali, umejitahidi kumwagia mafuta ya upako, umejitahidi kuweka chumvi, lakini kila itwapo leo huyo pepo mahaba yupo. Pepo mahaba yupo, anaendelea kukutesa. Na kwa sababu hilo pepo, kama ni binti, kila anayekuja kukuchumbia na kukataa, maana lenyewe linasimama mbele ya uso wako, roho ya kukataliwa. Maana lenyewe linadai wewe ni mke wako, mke wake, alikubali uolewe, na kama ni mwanaume alikubali uoe, na kama uko kwenye ndoa ni changamoto kwenye ndoa, faraka, hakuna maelewano, hakuna maelewano kwa sababu ya hilo giza lililotanda juu ya uso wa nchi, uvuli wa mauti uliofunika kabila za watu. Unaota watu waliokufa wanakuletea taarifa, umejaribu kuzifanyia kazi hizo taarifa, lakini ni mateso yanayoendelea, ni mateso yanayoendelea.
Zakaria wakati akitoa na unabii mstari wa 77 anasema, uwajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao. Hii giza na uvuli wa mauti ni dhambi. Dhambi inayoendelea katika maisha ya mwanadamu ndiyo giza. Sio giza ili za taa tunazoziona hapa, ni dhambi ambayo iko ndani ya moyo wa mwanadamu. Dhambi ndiyo inayomuongoza mwanadamu katika giza. Dhambi. Maana neno la Mungu katika kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 23, neno la Mungu linasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo anaposema kwamba uvuli wa mauti umewafunika, ni ile dhambi ambayo imemfunika huyu mtu. Mshahara wa dhambi ni mauti. Yeremia sura ya 17 mstari wa 10, mstari wa 9 na wa 10 anasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha. Una ugonjwa wa kufisha. Nani awezaye kujua? Mimi Bwana na uchunguza moyo na viuno, na kumlipa kila mtu kwa kadiri ya njia zake na kwa kadiri ya matunda ya matendo yake. Moyo mdanganyifu. Neno la Mungu tulilolisoma kwamba watu wakaao katika giza na katika uvuli wa mauti ni katika moyo wa mwanadamu, ni katika moyo wako. Moyo wako, moyo wa mwanadamu ambao hauna ushirika na Mungu umejaa giza. Na kwa sababu moyo wa mwanadamu hauna ushirika na Mungu, umebeba mauti. Anasema huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha. Huo moyo umejaa taarifa ambazo chanzo chake si Mungu. Na ndio maana una mtizamo hasi juu ya fulani na fulani. Ndio maana ndani ya moyo wako umejaa chuki. Ndio maana ndani ya moyo wako umejaa hasira. Ndio maana ndani ya moyo wako umejaa kutokusamehe, umejaa hofu, udanganyifu uliojaa ndani ya moyo. Hilo ndio giza linalosumbua ulimwengu. Hilo ndio giza linalosumbua ulimwengu. Maana ulimwengu tangu Adamu alipotenda dhambi, giza lilipata nafasi kutawala juu ya maisha ya mwanadamu. Nuru ilitoweka. Nuru ambayo Mungu alikuwa ameiweka ndani ya moyo wa mwanadamu, baada ya mwanadamu kutenda dhambi, nuru ilitoweka. Giza likatanda katika moyo wa mwanadamu. Tumesoma hapa katika unabii kwamba, narudia kusoma mahali hapa, wajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao na kwa njia ya rehema za Mungu wetu, ambazo kwa hizo mwangaza utokao juu umewafikia. Mwangaza utokao juu umewafikia. Hapo ndio penye point. Mwangaza utokao juu umewafikia. Yesu amejitambulisha kwamba yeye ndiye nuru ya ulimwengu. Ulimwengu unamhitaji Yesu ambaye ndiye nuru, aliyetoka juu kuleta nuru ulimwenguni, nuru iliyopotea kwa sababu ya dhambi, na shetani akawa ndiye mtawala juu ya mifumo yote ya ulimwengu huu kwa sababu ya dhambi. Lakini Yesu amejitambulisha kwamba yeye ndiye nuru ya ulimwengu, aliyekuja kutia nuru katika ulimwengu. Maanake akuleta nuru kama ya jua, ni nuru inayong'aa katika moyo wa mwanadamu. Na katika maandiko tuliyosoma, watangazie watu wake, akutangazie wewe mtu wa Mungu wokovu unaotokana na kusamehewa dhambi, unaotokana na rehema za Mungu wetu, ambayo kwa ajili ya kusamehewa Nuru imetoka juu, mwangaza utokao juu kuwafikia wale wakaao katika giza na katika uvuli wa mauti. Haya yote tunayoyaona yanayoendelea katika maisha ya wanadamu, yanayoendelea katika jamii zetu tunayoishi, yanayoendelea katika koo zetu, katika familia, ni kwa sababu imekosekana nuru ambayo ni Yesu Kristo. Imekosekana nuru. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3, Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 19 nitakwenda mpaka 20. Yohana Mtakatifu sura ya 19, na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana mstari wa 20, maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Yasije yakakemewa. Watu wamependa giza. Watu wamependa giza kuliko nuru iliyokuja duniani. Leo hii napohubiri kwamba Yesu ndiye nuru ya ulimwengu, na ili aingie ndani yako inakubidi uchukue hatua ya wewe kumkubali, ya wewe kufanya toba ili aingie katika maisha yako. Lakini wengi anakuambia mimi nina dini yangu. Anasema ana dini yake, lakini mwilini mwake amejaa chale, ana ilizi inapumua, ni kiongozi katika dini, lakini anakuambia na dini yangu. Maana anajua matendo anayoyatenda yatakemewa akija katika nuru. Neno la Mungu litamulika, atakemewa. Anasema na dini yangu, dini ya wazazi wangu, dini ya ukoo wetu, lakini bado ameendelea kuishi katika dhambi. Nataka nikwambie, kilichomfarakanisha mwanadamu na Mungu sio dini, ni dhambi. Ni dhambi ndiyo iliyomfarakanisha mwanadamu na Mungu. Maandiko yanasema hivyo katika kitabu cha Wakolosai sura ya pili, Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 20, 21 hadi 22. Hebu tupitie. Kilichokufarakanisha na Mungu sio dini. Sio dini. Imekuwa fahari yako ni dini, kwamba dini yako ni kubwa, ni ya zamani, lakini hiyo dini imekuwa ni kichaka wewe kuendelea kukiishi katika giza na kuendelea kufarakana na Mungu. Usiku wa leo nuru imekuja duniani. Nuru imekuja katika watu wakao katika giza na katika uvuli wa mauti. Hebu tusome katika kitabu cha wa Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18 na 19. Waraka wa kwanza wa Petro. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Neno la Mungu linasema mfahamu, tuwe na uelewa thamani iliyotukomboa ili tutoke katika mwenendo usiofaa tuliorithi kutoka kwa baba, mwenendo usiofaa tuliorithi kutoka kwa baba ambao unarithishwa kutoka kizazi hadi kizazi. Ndio maana unaweza ukamkuta kitukuu anakuambia ana tabia za babu ambaye hakumuona, kwamba huyu tabia zake ni kama babu yake huyu.
Huyu kiwembe kama babu yake alikuwa apitwi. Roho zinalisishwa. Hata mjukuu ambaye hakumjua babu wa babu anakuta roho ziko. Ukoo ule wezi hawaaminiki, unalisishwa kutoka kizazi hadi kizazi. Ukoo ule bwana, kuna magonjwa ya kurithi na hii imethibitishwa kisayansi. Nakuta kuna roho za magonjwa ya kurithi. Ukoo ule wagomvi, nakuta hivyo, wana hasira, wamerithishwa. Ng'ombe ukoo ule hawaolewi. Nakuta kuna mabinti wazuri na wenyewe wanajitambua, sisi hatuolewi. Yaani iko hiyo jeuri, wanatambua hivyo. Roho za kurithishwa na rithishana. Lakini yeyote anayemwamini Yesu Kristo, Biblia inasema tunakombolewa. Tufahamu thamani iliyotukomboa ni zaidi ya fedha na dhahabu. Thamani iliyotukomboa ambayo ni damu ya Yesu ni zaidi ya fedha na dhahabu, ili tutoke katika mwenendo tuliorithi kutoka kwa wazazi, tuliorithi kutoka kwa baba, maana baba ndiye atungishaye mimba. Tuliorithi kutoka kwa baba, tumekombolewa, tumelipiwa fidia kutoka katika huo mwenendo. Kwa hiyo yeyote au leo ukimwamini Yesu unakombolewa kutoka katika huo ukoo, katika hizo roho za ukoo zinazotenda kazi katika ukoo. Maana damu ya Yesu iliyomwagika inalipa gharama, ilishalipa gharama kwa ajili ya ukombozi wako. Kwa hiyo madai yote ambayo yanaendelea ya mzimu, wewe ambayo ndani ya Kristo bado madai hayo yanaendelea, nataka nikupe taarifa njema, habari njema kwamba hayo madai ni batili. Maana Yesu alipokuwa msalabani alikamilisha kazi ya ukombozi, na akiwepo msalabani alisema imekwisha, imekwisha. Kwa lugha ya asili iliyotumika ambayo ni Kiyunani, hiyo imekwisha ni tetelestai. Maanake hakuna madai, hakuna madai, hakuna madai ya mzimu, hakuna madai ya madhabahu iwayo yoyote ya kichawi, hakuna madai. Yesu alikamilisha. Yesu alikamilisha. Tunahesabiwa haki ya kusamehewa dhambi, tunahesabiwa haki ya kuponywa, tunahesabiwa haki ya kufunguliwa kutoka katika vifungo vya mapepo, tunahesabiwa haki ya kutengwa na madhabahu za mizimu kupitia kazi ya Yesu aliyoikamilisha pale msalabani. Anasema nanyi mfahamu mmekombolewa si kwa vitu viharibikavyo, fedha au dhahabu, ili mpate kutoka katika mwenendo usiofaa mliopokea kutoka kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani, damu isiyokuwa na ila, isiyokuwa na waa, ya damu ya mwana, damu ya Yesu Kristo. Tumekombolewa. Tumekombolewa kwa damu ya thamani ambayo imelipa madai yote. Damu ya thamani imelipa madai yote juu ya mwanadamu. Unachokihitaji usiku wa leo ni kumwamini Yesu ili utolewe katika hilo giza, ili utolewe katika uvuli wa mauti, ili utolewe katika mikono ya mizimu, ili utolewe katika shimo la uharibifu ambako umeingizwa huko kwa njia za kiuchawi. Unatolewa huko. Unatolewa huko. Shetani hana siri yoyote ya uharibifu aliyofanya juu yako ambayo Mungu haijui. Shetani ni kiumbe. Ni kiumbe ambaye amewekewa mipaka. Shetani ni kiumbe. Yeye ni kiumbe. Na zaidi ya hayo, Yesu anasema kwamba alimharibu huyo ibilisi mwenye nguvu za mauti. Hiyo mauti inayokutishia, hivyo vitisho vinavyokutishia, ambaye anasimamia hiyo mifumo ya mauti, ambaye ni ibilisi, Yesu alimharibu. Yesu alimharibu pale msalabani. Kwa njia ya mauti yake Yesu, Maandiko yanasema alimharibu huyo ibilisi mwenye nguvu ya mauti ili apate kutuacha huru mbali na hofu na utumwa wa mauti. Usiku wa leo huna sababu ya kuendelea kuishi katika hofu na mashaka. Huna sababu. Mungu wetu anaishi. Mungu wetu anaishi. Akasema niko pamoja nanyi hadi mwisho wa dahari. Yuko mahali hapa, Yesu yuko hapa, Roho Mtakatifu yuko hapa ili kulithibitisha neno lake. Yuko mahali hapa kulithibitisha neno lake. Yuko hapa. Yesu anaishi, ameketi mkono wa kuume wa Mungu akituombea, akituombea. Manake yupo anaishi pale ambapo aishatimiza wokovu na wewe umeamini, ameshatimiza ukombozi kwa ajili yako na wewe unaamini. Yupo kulithibitisha neno lake dhidi ya roho zote na nguvu zote ambazo zinataka kupingana na kazi ya Yesu aliyoifanya pale msalabani. Yupo kulithibitisha neno lake. Nimekuwa nikisema mara nyingi mfano huu na nitaurudia kwamba kiongozi kama ni mkuu wa nchi anaweza akawa na mipango mizuri na akaweka mikakati mizuri ya maendeleo ya kufika sehemu fulani, watu wake kuwafikisha eneo fulani, lakini katokea bahati mbaya kiongozi akaondoka katika ulimwengu huu, basi hawezi kuja kusimamia yale aliyokuwa ameandaa au ameyasimamia. Maana Biblia inasema waliokufa hawana sehemu ya jambo lolote linaloendelea chini ya jua. Hawezi kuja kuyasimamia, hata kama aliacha kwenye maandishi. Kama akija mwingine akaona hii haikuwa sawa sawa akaondoa, hawezi kuja kuyasimamia. Lakini Yesu anaishi milele. Yesu anaishi milele. Yale aliyosemwa yanayosemwa katika neno lake, yupo kulithibitisha neno lake. Yuko kulithibitisha neno lake. Yuko kuthibitisha neno lake na kuachilia nguvu dhidi ya nguvu yoyote ambayo iko kinyume na neno lake. Ndio maana usiku wa leo, ambaye ni nuru ya ulimwengu, anakwenda kukutoa katika giza. Anakwenda kukuondoa katika giza. Hilo giza ambalo limeanzia katika moyo wako. Kama ukikubali na kutii, kutubu dhambi, Bwana Yesu anakwenda kuliondoa hilo giza. Anakwenda kuingia katika maisha yako ili uishi naye, ule na kunywa pamoja naye. Anasema hivyo. Ni wewe kuchukua hatua. Yeye yuko hapo, yuko hapa mahali tulipo. Nuru ya ng'aa gizani, wala giza halikuiweza. Nuru ya ng'aa gizani, wala giza halikuiweza. Huna sababu ya kuendelea kuwa mtumwa wa giza. Huna sababu ya kuendelea kuwa mtumwa wa mapepo, wa majini, mtumwa wa wachawi wanaokutishia pale mtaani. Huna sababu ya kuendelea kuwa mtumwa. Huna sababu ya kuendelea kuwa mtumwa. Yesu yupo. Yesu yupo ili akuondoe kutoka katika nguvu za giza. Neno la Mungu linasema hivyo. Naye alituokoa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana pendo lake. Yuko Yesu, utakapomkubali akuokoe kutoka katika nguvu za giza, akuingize katika ufalme wake. Yuko hapa anakusubiri uchukue hatua. Yuko hapa anakusubiri uchukue hatua, akutoe katika ulimwengu wa giza, akuingize kwenye ufalme wake. Ni kweli unahitaji lako, lakini pa kuanzia ni mahusiano yako na Mungu. Ni mahusiano yako na Mungu. Mungu wetu Kwa sababu hapa upo uwepo wa kuponya, upo mahali hapa. Ukigoma tutakuombea, utaonekana unafunguliwa. Ukitoka getini tu mapepo yanarudi, maana ni mtu wao. Watu wengi wamekuwa katika maisha ya namna hiyo, hataki kujisalimisha kwa Yesu. Anakuja, anaombewa, anafunguliwa, anatoka salama, anajisikia amani. Akitoka nje au baada ya siku mbili anasema yamerudi, mchungaji, yamerudi, yamerudi. Yanarudije wakati wewe ni mtu wa mali, ni mtu wa mali nyingine, wewe ni mtu wa mtu mwingine, ni mali ya mtu mwingine. Yanarudije? Ni kwa sababu hujaamua kulifukuza giza kwenye moyo, hujaamua kukataa giza, hujaamua, bado naendelea kuishi na hilo giza. Utaki uje nuruni ya matendo ya giza yakemewe. Utaki kuiacha nyumba ndogo, utaki kuacha ile njia zilizopindapinda za kudhulumu na rushwa. Utaki. Wewe ndio unairuhusu giza liendelee kutanda juu yako. Neno la Mungu ambalo tumelisikia usiku wa leo limekufikia ili uchukue hatua ya nuru hii ingie ndani ya moyo wako. Na neno la Mungu nasema kwamba nuru yang'aa gizani wala giza halikuiweza. Ni wewe kuamua kwamba kuanzia leo giza basi, sitaki kuendelea kuwa chini ya mamlaka ya Ibilisi Shetani. Kuanzia leo Yesu anakusamehe dhambi. Na ukisamehewa dhambi, madai yote ya shetani juu yako yanakuwa ni batili. Yanakuwa ni batili. Kwa sababu ukisha kusamehewa dhambi, hayo madai ni batili, ni sawasawa na mtu ambaye yuko gerezani kwa sababu ya kudaiwa. Mtu amekwenda amelipa, amemlipia deni, ametoka nje, baada ya siku mbili anakutana na yule aliyesababisha afungwe, anaendelea na madai hayo, kwambia bado nakudai wakati aishalipwa. Ndicho shetani anachofanya kwa wewe ambaye ndani ya Kristo. Anaendelea na madai yake wakati hayo madai yaishalipwa. Unachotakiwa kujua kwamba hayo madai yaishalipwa. Hayo madai yaishalipwa. Ndio maana Biblia inasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atakimbia. Shetani akigundua unaijua kweli, unapompinga lazima akimbie. Lazima akimbie. Lakini anatumia nafasi ya ujinga ulioko ndani yako, anaendelea kukutawala na kukuonea. Hakuna sababu ya kuendelea kukutawala na kukuonea. Anasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Mahali hapa BCIC Mbezi Beach tunayo mafundisho yanayoendelea kila Jumapili kwa watu waliookoka, kuanzia saa 4 kasorobo mpaka saa 5 kasorobo, mafundisho ya imani ya kukulia wokovu, mafundisho ambayo yameratibiwa katika mfumo wa kukupa ufahamu wa kujitambua wewe ni nani, nafasi uliyokuwa nayo ndani ya Kristo, Mungu kwako ni nani. Hayo ni mambo ya msingi. Usipoyaelewa hayo, kuna watu ambao wameokoka miaka mingi lakini bado wamebaki watoto wachanga kwa sababu wamekosa maziwa ya akili, wamekosa maziwa ya akili yasiyogoshiwa ili kukulia wokovu. Kwa hiyo wamedumaa, na ndiyo maana wanadanganywa na kila upepo wa elimu za udanganyifu. Wanakimbizana na mafuta, wanakimbizana na maji, wanakimbizana na mafuta, wanakimbizana na chumvi, wanakimbizana na keki, wanakimbizana na mawe, lakini bado wamebaki ni watumwa. Wamebaki ni watumwa. Nasema haya kwa ushahidi, kwa sababu katika huduma yangu nakutana nao watu wanaotoka huko. Hana amani, hana amani, hana furaha, hana. Kwa sababu imani haijengwi juu ya vitu. Imani inajengwa juu ya neno la Mungu. Na chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Huwezi kujenga imani yako juu ya mafuta, juu ya maji. Unatembea na ilizi. Ilizi, mafuta ndio yamekuwa Mungu wako.
Siku ukiyasahau hayo mafuta, unakwenda kazini, siku hiyo imeharibika, maana Mungu wako umemwacha huko, umemwacha nyumbani. Mafuta amekuwa ndio Mungu, ndio mtegemezi. Maji amekuwa ndio Mungu. Ukisahau hiyo chumvi kwenye biashara, hiyo siku imeharibika. Maana unajua hakuna kitakachoenda, maana chumvi umeacha nyumbani. Lakini Yesu akiingia ndani ya moyo wako, huyo kila unakokwenda uko pamoja naye. Wewe ambaye uko katikati yetu unasema usiku wa leo nataka nijisalimishe kwa Bwana Yesu, niokoke. Njoo hapa tuweze kuomba pamoja. Njoo hapa tuweze kuomba pamoja. Anasema wengi walikataa kuja nuruni, maana hawakutaka matendo yao mabaya yakemewe. Lakini wewe usiwe miongoni mwa hao. Njoo hapa tuombe pamoja. Wewe ambao hujaokoka, usisite site, njoo hapa tuweze kuomba pamoja. Usisite site, ndugu yangu, haukufika hapa kwa bahati mbaya. Mungu aliruhusu ufike hapa uyasikie haya na uchukue hatua. Usiahirishe kwa habari ya kuokoka. Umepewa hii nafasi, itumie vizuri. Unapositasita huwezi kujua, yaani ukisitasita, shetani akipata kamwanya tu anakubamiza na kumaliza. Bwana kuruhusu kuwepo katika mkesha, ana mpango mzuri na wewe, ana kusudi na wewe. Usisite wewe ulioko huko nyuma, njoo hapa mbele tuweze kuomba pamoja. Na wewe unayefuatilia kupitia Wapo Radio, kupitia vyombo vyetu vya habari, mitandao yetu ya kijamii, ninapokwenda kuongoza sala ya toba mahali hapa, na wewe utafuatana na mimi ili uweze kupokea msamaha wa dhambi. Bado natoa nafasi kwako wewe ambao uko ukumbini na bado unasitasita, njoo tuweze kuomba pamoja. Njoo tuombe pamoja, kwa sababu hii ni nafasi ambayo Mungu amekupa ili kurejesha uhusiano wako na Mungu. Unapositasita huwezi kujua, yaani ukisitasita, shetani akipata kamwanya tu anakubamiza, anakumaliza. Bwana kuruhusu kuwepo katika huu mkesha, ana mpango mzuri na wewe, ana kusudi na wewe. Usisite wewe ulioko huko nyuma, njoo hapa mbele tuweze kuomba pamoja. Na wewe unaofuatilia kupitia Wapo Radio, kupitia vyombo vyetu vya habari, mitandao yetu ya kijamii, napokwenda kuongoza sala ya toba mahali hapa, na wewe utafuatana na mimi ili uweze kupokea msamaha wa dhambi. Bado natoa nafasi kwako wewe ambaye uko ukumbini na bado unasitasita, njoo tuweze kuomba pamoja. Njoo tuombe pamoja, kwa sababu hii ni nafasi ambayo Mungu amekupa ili kurejesha uhusiano wako na Mungu. Ili giza ambalo limekuwa tishio lisiendelee kuwa tishio katika maisha yako. Yatamka ya maneno kwa kumaanisha kutoka moyoni. Toba si maneno tu ya kutamka, ni lazima uwe umeamua kutoka moyoni kwamba unaamua kugaili juu ya dhambi, kubadili mfumo wako wa dhambi na kumgeukia Kristo. Ni uamuzi. Maana kama dhambi umeishi, umezitenda, lakini hujawahi kupata faida zaidi ya kuwa na maumivu na kukosa amani katika moyo wako. Lakini leo hii unapochukua hii hatua, inakwenda hii hatua ambayo umeichukua inakwenda kubadilisha historia yako ya maisha yako. Weka mkono mmoja Kwenye moyo mmoja inua juu. Yatamka ya maneno kwa kumaanisha. Bwana Yesu, Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zote nilizozitenda, ninazozikumbuka na nisizozikumbuka. Ulifute jina langu, ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu. Uliandike jina langu katika kitabu cha uzima. Damu yako Bwana Yesu initakase na kunisafisha. Kuanzia leo ninakukataa shetani na kazi zako zote, mikataba na maagano niliyoingia, niliyoingizwa kwa kujua au kwa kutokujua. Kuanzia leo ninayakataa, ninayavunja kwa jina la Yesu. Nimeingia agano jipya la damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani.